Ukaona sasa kule ndani kulivyo kusafi, eh? Hakuna shida yoyote. Sasa hapa saizi tunamwaga malanda. Tunamwagia malanda kuanzia mwanzoni kule. Tunanyunyiza malanda ya mpunga, mapepe yale ya mpunga yale. Na mbolea yetu ndo hii hapa. Umeona hii mbolea hii? Kwa nini nisiwe na bustani jamani? Hizi ndo faida hizi. Faida za kutengeneza mabanda ya staili hii. Hili ndo banda. Banda hili lina madirisha matatu, yote yana wavu. Lakini mlango na geti ndo kama unavyoona, yote ni wavu. Kwa hiyo humu ndani kuna hewa ya kutosha. Sasa ndo tunamwaga malanda. Yasambaze baba, yatandike. Tunamwaga malanda ili tuweze kufanyaje? Kuingiza vifaranga vyetu vipya vya mwezi mmoja vikae humu. Afu hii mbolea tunaizoa, tunaenda kuhifadhi sehemu. Ikisha poa basi tunaendelea kutumia kwenye bustani. Hizi ni baadhi ya faida za kuwa na mbolea, kuwa na kuku, faida zitokanazo na kuku. Unaweza ukaona wanafurahi kweli kutoka nje, wanacheza kwenye mchanga nini, wana enjoy kabisa. Sasa hawa kuku bwana wako vizuri sana ukiwahudumia vizuri. Umeona chakula, wote wamekimbia kwenye chakula saizi, wapo kwenye majani, yani wako bize na majani. Unaweza ukaona jinsi walivyotulia. Unaweza ukaona jinsi walivyotulia. Na wanaume hapa walikuwa wanapimana nguvu, mmoja amelala mbele, ameona hayawezi mambo haya. Kwa hiyo ndio hivyo, mdogo mdogo. Unaweza kuona matuta ya mchicha kule umesheheni kule. Unaweza kuona mchicha kule. Hapa saizi nimewaruhusu wale matuta manne tu. Kwa hiyo nawazuia wasiende zaidi ya hapo. Wengine wanakula wakichoka wanalala, unaona wanalala humo humo kwenye mchicha. Kwa hiyo sasa ukiwaachia wale kila tuta, kesho watakosa. Kwa hiyo nimewapa matuta manne tu hapa, wanakula hapa, wanamwagia mgomba wangu maji. Wakitoka hapa wanakula hapa. Hili ni tuta lao la pili. Unaweza ukaona tuta lao la pili. Wakitoka hapa basi wanakula pale. Siwaruhusu kwenda beyond that. Unaweza ukaona wana enjoy. Naona wanaogelea kabisa yani. Hawa jamaa bwana wako smart sana kwenye majani. Na mimi nimepanda panda maboga maboga yangu humu, naweza kuyaona haya. Vimananasi kidogo. Nimepanda na hii, na hii nasikia ni dawa nzuri sana ya kuku. Nimeipanda. Baada ya muda basi nitaanza kuwanywesha. Hawa bwana sasa. Sasa bwana, toka nimeanza kufuga sijawahi kuona tatizo la kupooza miguu. Ni very rare. Very rare. Lakini broiler da wamenikimbiza mchaka mchaka. Ila hawa leo ninawaingiza leo na mwezi mmoja hao. Nataka nidili na DCP mpaka kieleweke. Sitaki kupata changamoto ya wale wa awamu ya kwanza. Kama unavyoona wanaogelea humu, wana enjoy. Asante sana.